Yes, yes, hello. Uwe peke yako mambo vipi? Mukiwa wengi habari gani? Wadogo mambo vipi tena? Alafu wakubwa shikamooni. E bwana, kuna ngoma zinakuwa ni revolutionality, revolution, revo nini? Revolution. Lugha ya watu hiyo. Sasa bwana, kabla hatujaenda mbele bwana, ngoma za revolution zinatolewa na wale malejendari au watu wanaopenda miko ya kihip hop. Sasa hip hop ina misingi yake. Hip hop ni sauti mbili hizo. Hip hop kama ni ukakamavu na ina story yake ambayo iko ina benefit yake na vitu vingine. Kabla sijaenda mbali, kabla sijaenda mbele, chaneli yako pendwa hii ni Kuchie Burudani, kipindi ni Infotainment Show. Mimi ni wako Karim au Karem, yani Climax Karim kule Instagram, wapi na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hashtag yetu hapa sisi Kuchie Burudani, kipindi chetu ni Infotainment Show, lakini hashtag yetu tunaiita burudaniimerejea. Nay wa Mitego amekuja na ngoma yake inaitwa Mamlaka. Maudhui yake humu ni kuelezea tu wanyonge kama kawaida yake, lakini pia kuweka vitu tofauti katika akili zetu ili kujua sanaa ipi na yapi maisha ya kweli, kwa sababu anaingia deep zaidi. Ingawa ni hatari tunaweza tukasema, kwa sababu wakiamua kukufichua na wewe utakuwa una kasoro zako, na hatuendi huko kwenye kukosoa watu, hata na yeye hatumkosoi. Kila mtu yuko sawa, kwa sababu kila mtu ana akili na ufafanuaji wake, au sio bwana? Lakini ngoma ni tamu sana, inaitwa Mamlaka. Sasa Mamlaka, naomba anamwambia Sagodi, mimi hemu naomba siku moja tu ubadilishe iwe vice versa, yani kitu kama hicho, halafu iwe wahuku wawe wahuku na wahuku wawe wahuku, Chadema wawe nani, CCM na CCM wawe Chadema. Ni vitu kama hivyo ambavyo wanaelezea BASATA wawe yeye na yeye awe BASATA, alafu tuone watatoboa. Wakitoboa yeye nafa, anasema wakitoboa mi nafa. So poa mwanangu. Sasa ngoma ina takriban kama siku mbili kwa tatu, kwa sababu sasa hivi kwa Kiislamu imeshaingia siku nyingine. Okay, tuachane na hiyo, lakini ngoma ni ya hivi karibuni, imoto imoto, yani imepikwa alafu imepikika, kwamba inaeleza vitu ambavyo da oya, yani wanaume wakiwa wanawake na wanawake wanaume, wanawake watafute kwa jasho, alafu wanaume waendelee ba. Yani unajua kuna vitu ni uchungu wa siku moja kama alivyomaanisha yeye hapo, lakini kutafuta ni mwanaume ni zaidi ya majukumu, na Mungu ameumba kwa maana yake. Sasa yeye anamuomba huyo huyo Mungu kwamba bwana, hemu tuwekee basi vasali, kila mmoja amjue mwenzake anapata uchungu gani. Ndio maana halisi ya alivyosema hiyo. Na hayo mamlaka ni kwamba tubadilishane mamlaka, ndio ngoma inavyoelezea. Ngoma ni ya kutisha sana, hata kwenye kuichambua inataka utulivu. Yani ujamaa sio poa, ni Nay wa Mitego huyu, na yeye pia ni rais wa Manzese kama sikosei. Nay wa Mitego mimi nimeanza kumjua katika ngoma ya Abdu Kiba, kiumbo yeye anavutia kisura, kitu kama hicho. Ile ngoma ni tamu sana, na mule anasema bwana huyu so dem wa masela, dem wa kitaa, tuko huku kitaa tunamgonga hata kwa buku. Huyu jamaa habani maneno, kama una moyo ngoma zake usisikilize tukiolela olela, lazima kwanza unywe chai, na kama mchana basi wewe umekula wali na makoko yake, na kama usiku wewe umekula mikate ya ufuta hivi, na yani huo umeshiba, yani namaanisha sio poa. Ngoma inaitwa Mamlaka, imekwenda sasa hivi ni audio hii, lakini tutaisubiri video. Mimi nisikuzungumzishe sana wala nisikupigishe story, we ngoma icheki vilivyo, alafu mcheki huyu bwana Nay wa Mitego, Nay True Boy in the building, 966 baby. Ngoma huyu bwana huyu jamaa yani noma sana, sijui kama ni mdogo wake Stan Bakora huyo vipi, lakini ngoma zake zote nazikubali. Kuna ngoma yake moja hivi anasema hivi, kweli Mungu yupo? Sio poa mwanangu, ila sio mbaya. Chaneli yetu inaitwa Kuchie Burudani, kipindi ni Infotainment Show. Mimi ni wako Karim Climax au Climax Karim Bin Faidha, ndio producer fulani hivi ambaye anaweka mambo sawa na mambo mengine ya editing na vitu vingine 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 vingine. Tunaomba kuwa pamoja na nyinyi wapenzi watazamaji na wasikilizaji pia, alafu nendeni kwenye comment pale mkapige story. Sisi tunawapenda sana, wavumiliaji, wapambanaji, tuko pamoja, yeah.